Unachokuja kukutana nacho katika haya mazingira, unakutana na kitu cha namna hii kwamba market imetoka kabisa katika haya mazingira, unakutana nacho hiki kitu, then market inatengeneza kitu cha namna hii, then inakuja ku break, ina break kama kawaida. Sasa kuna watu baada ya ku break wanaingia katika haya mazingira, na unachotaka, kuna watu pia wataingia katika haya mazingira kwenye breaker, kwa sababu hapa kunakuwa na breaker block katika haya mazingira. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea, unajikuta kwamba hii market inaanza ina hunt mpaka kwenye previous peak, then market ndio inaenda huku chini kuliko kunategemea iende. Kwa bado hii tunasema ni hunting, ambayo tunasema ni hunting. Sasa stop hunt, manake stop hunting imeishia katika haya mazingira. Kwa katika haya mazingira ndo watu wanategemea kuingia kutengeneza entry zao katika haya mazingira, then kwenda katika right direction katika haya mazingira. Lakini market huwa haifanyi vitu tu, huwa inakuwa na taarifa imetokaje katika haya mazingira mpaka kufikia katika haya mazingira, imetokaje hapa kufika mpaka hapa kwenye breaker block, na inaonekanaje? Kuonekana kwake tunadili na kitu ambacho tunasema ni market momentum. Sometimes inaweza ikatoka hapa katika mfumo wa flag, unajikuta kwamba inatembea katika sideway, inafika katika haya mazingira, unajua tu kabisa hii market haifiki mbali, itafika tu kwenye breaker block, then market inashuka. Lakini sometimes imefika hapa, imetoka katika haya mazingira, imetengeneza kitu cha namna hii, then imefika hapa inakutengenezea kitu cha namna hii, imepanda aggressive, unakuja kuisubiri katika haya mazingira hapa. Kwa inafika katika haya mazingira, then you bearish it, inakuja katika haya mazingira. Lakini imetoka katika haya mazingira, imetengeneza hivi, ime break katika haya mazingira, then inarudi hapa, unajikuta kwamba inatembea katika sideway, unajua tu kabisa kwenye breaker block, then inapata entry, market inaenda huko. Hivi mnanielewa? Lakini
Ndio.
ninachokifanya kitu nilicho nacho inside, yani sikufichi chochote, ili angalau uende mbele, hata ukinizidi haina shida, kwa sababu ninachokufundisha hapa na ukiongeza vya kwako unakuwa fundi zaidi.
Ndio mkuu.
Kwa ninachokifanya nakupa market features, market properties, ili ukiikamata market unajua kabisa hapa inafanya kitu fulani, na kitu kinachofanyika kinanionyesha hii market inaenda kufikia katika engo fulani. Kuna mtu nadhani ni Ashton sijui ni nani, aliniambia nataka kujua market inarudia wapi, market nikifanya hivi inaenda kurudia wapi. Kwa ili ujue inaenda kurudia wapi, lazima ujue features zake, imeshatengeneza kitu gani, ni kitu gani ambacho unacho. Is it a hard momentum or it is a raw momentum? Kama ni aggressive unajua inaenda sehemu fulani. Kama ni raw momentum unajua inaenda sehemu fulani. Imeshakupatia nini? Umetoka kwenye sehemu gani? Umetoka Asian au umetoka London? Kama umetoka London imekupatia kitu gani? Lazima ujue hicho kitu. Ngoja niwabadilishie pair hapa, labda tutengeneze pair nyingine hapa, labda tunaweza tukabadili pair hapa. Okay, sijai update hii, naona wameififiza nani hapa, sijai update. Haya, maybe AUD USD. AUD USD labda hii hapa. Na uzuri wa hii template ina each and everything unachokitaka. Unaweza ukaiseti kwa namna unavyoweza wewe. Inakupatia vitu vingi sana, inakuofa vitu vingi sana. Inakuofa vitu vingi sana hii template. Angalia hii market ya namna hii. Market inavyokuwa inatembea katika nani? Katika momentum ya namna hii. Angalia hapa. Hii market, let us say, mpaka hapo mmeshanipata kitu ambacho tulikuwa tunasoma jana eh? Nime shift ili kuwaonyesha kwamba tupate kitu kingine. Angalia hiki kitu. Angalia hiki kitu. Sawa sawa. Tunacho kilevel cha kwanza, then wanakupa hii, manake wanakuprepare kwa level ya namba 2. Wanakupa a very short, then wanakupa hii, then wanakupa wrong level 3. Ni siku hiyo hiyo moja. Sometimes tunasema even pullback, yani ukiwa makini na pullback, sawa sawa.
Sometimes ukikuta pullback ni ya 1 hour, sawa sawa. Ukikuta pullback inayofanyika ni ya 1 hour, nenda dakika 15 au nenda dakika 5, utajikuta kwamba tayari zimeshakamilika level tatu za nini, za zile pullback. Labda kwamba market ilikuwa inaenda katika momentum ya huku chini, sasa inafika kwamba hiyo pullback unayoenda kuipata ni ya 1 hour, kwamba hii market inaenda huku, sawa sawa. Sasa ili ujue kwamba hii market inaenda kuishia wapi, nenda kwenye time frame zile za chini, utajikuta kwenye dakika 5, kwenye dakika 5 pale tayari walishakuofa, walishakupatia zile level tatu. Unajikuta kabisa hapa wamekupatia kitu cha namna hii kwamba hapo walikupa KW cha aina fulani, then market imeenda level ya kwanza, then imefanya hivi, then level ya pili, then market imefanya hivi, then wamekupatia level ya tatu, then market inakupatia reversal, then market inaenda huko. Kwa hii manake inakuwa ni pullback ya 1 hour, lakini kwenye dakika 5 imeshatembea level zote tatu, then market inaenda katika right direction. Hivi mnanielewa? Lakini
Nakuelewa.
kwa kitu ambacho inatakiwa ukiangalie udeal na sifa za market. Watu wa nani wa volatility, niliwaambia jana kwamba hivi vitu huku tunaongelea in terms of session, lakini kwenye volatility tunaenda kuangalia kwamba unadeal na hiyo market, kwamba wakati huu unaangalia hii market kwa siku mpaka ilipofungua kuanzia jana au kuanzia saa 6 usiku, sawa sawa, imefungukia hapa, imeshafanya vitu vingapi? Achana na kwamba sasa hivi ni session fulani, ni session fulani, kwa sababu kule kwenye volatility hatuna session, sawa sawa. Unakuja kuangalia kwamba imeshafanya accumulation ambayo tunasema ni consolidation, imeshafanya hunting au imeshafanya ambayo tunasema ni trap, then ninachokisubiri ni shift ambayo tunasema inaenda katika true trend kwenye hii ile market, then na trade kile kitu, na kile kitu sometimes kinaweza kikatembea katika level tatu au katika, inategemea upo katika time frame ipi. Sometimes tunasema market kwa siku ambayo ni 1 hour inaweza ikakuofa level moja, inaweza ikakupatia level moja. Let us assume kwamba market ukikuta kwamba market unakuta kwamba siku zote mbili imeshatembea level. Sometimes unajikuta kwamba siku ya kwanza imetembea level ya kwanza ambayo ni siku ya kwanza hii imetembea level ya kwanza. Siku ya pili imeishia kwenye accumulation kwenye time frame ya 1 hour hiyo naizungumzia. Siku ya pili imetengeneza accumulation, maana yake siku ya tatu kinachofuata ni level 2, inayofuata ni level 2. Yani inayofuata siku ya ngapi hiyo? Siku ya nne ni accumulation. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya nne ni accumulation. Sawa sawa. Inayofuata siku nyingine inamaliza level ngapi? Level 3.
3.
Siku ya ngapi? Ni siku ya tano.
Tano.
Mfumo wa wiki umeisha. Kuwa nacho makini sometimes na level ambayo ni ngumu sana kwenye kuitrade ni level 3. Level 2 ni rahisi kuitrade ukishagundua kabisa kwamba hii ni level 1. Level 2 ni rahisi kuitrade. Sasa mziki huwa unakuja pale unapoitafuta level 3 kwamba uifanyie entry. Kwenye level 3 sasa unayokutana hii pullback ya level ile pullback au consolidation inayoiandaa level 3 ndio inakuwaga na mushkeli. Sometimes unaweza kukuta kwamba wameifanyia kwa kwenda juu na sometimes wamemeza mpaka imekuja kwenye level 2 huku, then ndo wanaenda kwenye hii market na nimewaelekeza hapo nyuma. Na sometimes utajikuta kwamba wameenda katika mfumo wa consolidation, wamekutengenezea ile ambayo tunasema wamekutengenezea rectangular, na sometimes natumia rectangular kama ni continuation pattern ambayo wamekutengenezea kitu cha namna hii, ingawa sasa Maulo yeye hajaitambua hii kama ni among of patterns ambazo ametengeneza. Zile patterns zake zipo mbili tu ambazo nimewaonyesha pale, lakini nitakuja kuwaonyesha kwamba zinatumikaje, ambapo unajikuta kwamba imeingia market, imeingia katika hizi, then inakuja ku break huku chini. Ilitokea manake ilitokea huku juu, imeingia hapa, imetengeneza hii rectangular, then inakuja ku break huku kwa sababu ilikuwa haijamaliza zile level. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Wakisha na wangu mmoja hivi South Africa, Sikumbuzo, kama watu wanampata.
Aliniambia ukianza kufundisha, ukija kuanza kufundisha lazima utoe exercise na exercise itumwe kwenye group. Sasa niseme tu kitu kimoja, naomba unionye kwenye market yako kwa siku ya kesho, naomba kila mmoja kwenye group atanipa mifano mitatu tu ya hiki kisoma, atamaki zile Asian range, atanionyesha zile trap ambazo ataanza na zile trap, anionyeshe Asian range, then anionyeshe zile stop hunt au anionyeshe trap, then anionyeshe a real move, anionyeshe hivyo vitu, unionyeshe tu hivyo vitu, alafu nitakuja kuvipitia kwenye group, alafu nione kama mnaweza mkamake sahihi. Hapa kumark hizo, lakini baada ya kusoma ICT, kwenye ICT kule kuja kumaki zile level ambazo ni smart money levels ambazo zinaingia kwenye ambazo pia zitakuja kuingilia na hizi za BTMM. Kwa hivi vitu tutakuja kuviona kwenye huo muda ambao tutaanza kusoma hivyo vitu na kuvimaki kwamba sasa hivi unaanzia kumaki hapa, ingawa hapa nitakuja kuwafundisha namna ya kuhesabu hizo level, ujue kwamba zinaanzia wapi na naishia wapi. Baada ya hapo utakuwa fit. Nimeeleweka eh? Kwa kitu ambacho nataka nikwambie hapa ni kwamba kesho kwenye group kila mmoja anipe mifano mitatu, alafu hiyo mifano mitatu anionyesha kwamba kitu fulani ni hiki. Asian range ilianzia hapa ika break hapa, then nitakia niingie hapa, then ni trade hiki kitu, then niishie hapa, nifanye hiki moja mbili tatu. Naomba mtanipa hiyo mifano. Kwa leo niishie hapo, lakini kesho tutajifunza zile entry tatu kwa tunasema ni three principal entries ambazo tunakuwa tunazo pale. Kwa tutaenda kuziangalia zile, alafu after tuangalie kama muda utaturuhusu, tutasoma na zile namna ya kucount zile level, tuzirudie kwa undani vizuri kwa smart kuliko hapa ambapo nilikuwa nafanya hii rough. Tuzisome vizuri, then after tuzifanyie practice kwenye real market, then mambo yatakaa vizuri. Then baada ya hapo kwenye hii nitawafundisha namna ya kutumia hizi EMA za Mauro, namna ya kwenda kutumia, ingawa si simplify sana katika indicator sipendi sana, lakini kuna divergence fulani ambazo natakiwa pia uzitumie. Tutaenda kuangalia kama ni za muhimu kiasi, nitawafundisha tu kwa sababu nazijua na zipo wazi sana, kwa kila mmoja ataenda kuzisoma kwa na shida yoyote. Sasa Mungu, kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Kuna watu wanatradia tu hii na wanapiga hela vizuri. Market inamuonyesha ipo kwenye excess, ipo kwenye resistance inamuonyesha tu ipo katika control price inamuonyesha vizuri katika hii ambayo tunasema hii ni
Hizi indicator zinakuja kwa kuchelewa baada ya mtu kupata entry.
Sasa ndivyo ilivyo, na ndio maana sipendagi kuzifundisha.
Yaani indicator inakuja kuonyesha wakati wengine ambao walitumia njia zingine washapata entry na wapo kwenye profit. Wewe ukija kutumia hii unachelewa kabisa.
Yes, ndivyo ilivyo. Ndio indicator sometimes sipendi, ila sasa katika indicator za namna hii ambayo kitu ambacho inatakiwa ukitumie, aidha ukitumie kama target au kama entry, ni EMA za Mauro.
Indicator haifai.
Yaani katika indicator zote ambazo nimeshawahi kutumia na nikaziamini ni moving average za Mauro. Nitaenda kukuonyesha namna gani unaweza ukazitumia na zikakupa faida vizuri, sio kwa ajili ya kuingia, ni namna ya kuiangalia hii market katika targeted area ipo sehemu gani, aidha kwa kutoka au kwamba sasa hivi nianze kujiandaa kuingia kufuatana na kitu fulani ambacho nimeshakiona, tofauti na zile ambazo ni crossover ambazo wanatumia EMA ya 13 na EMA ya 5 ya Mauro. Achana na zile, nataka kukufundisha namna ambavyo unaweza ukaitumia EMA ya 200, EMA ya 50 na EMA ya 800 ambapo unaweza ukazitumia hapo.
80.
Nitaenda kukupa mfano rahisi tu, na ndio maana sometimes nakuta kwenye chati yangu nimewatumia zina Mauro, zina moving average za Mauro. Ni vitu fulani fulani ambavyo vinakuwa vina improve vitu fulani, lakini sio kuvitegemea kwamba mimi nitakuwa na trade kwa kutumia moving average. No, kuna vitu fulani fulani ambavyo navitengeneza Ili vikusaidie tu katika confluence fulani fulani, hivyo tu. Niwatakie usiku mwema, Mungu awabariki.
Basi sawa mkuu.
Au
Naam.
Ana doubt yoyote?
Nani kiongozi?
Sema kuna mtu anauliza chochote?
Labda wengine, mi sina swali.
Basi imekaa vizuri.
Mimi mwenyewe sina swali, tunashukuru tu, tunazidi kufunguka kwenye ubongo.
Haya basi, Mungu awabariki.